Hakuna, kwa sababu hamumpendi. Sisi tunampenda Muhammad na Yesu. Ndio unaona kwa Waislamu kuna watoto wanaitwa Isa. Isa ndiyo Yesu, Muhammad ni Muhammad. Kwa hivyo sisi tunampenda. Wewe unampenda Yesu?
Nampenda Yesu.
Unamfuata?
Kwa sasa namfuata.
Wewe dini yako dini gani? Kisha umana. Dini yako dini gani?
Kikristo tu.
Na Yesu alikuwa dini gani?
Labda pale uniibia.
Nikueleze, nikikueleza utafata.
Nieleze tu, ndio maana leo nasema
Luka 4:16. Fanya haraka kijana.
Nasema hivi
Msomee tena aone.
kabisa kabisa hapa.
Luka 4:16, Biblia inasema Yesu alikuwa dini gani?
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Mpe desturi ya Yesu, anaingia wapi?
sinagogi.
Sinagogi ni nini? Fungua nyuma Biblia, Union Version, Holy Bible. We are going to follow what has been written in the Holy Bible, not from our minds. Sinagogi ni nini? Soma mwenyewe.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Ukiona mtu anaenda msikitini ana dini gani?
Muislamu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni anataka na wewe uwe nani?
Muislamu. Muislamu.
Kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa ngapi ndugu yangu?
Give me time please.
No, sio mimi. Mwambie Mungu, we Mungu nipe time, mimi nishajua dini yako ni Uislamu, sasa achana na mimi. Mwambie anakusikia, sio mimi.
Ambia Mungu
Kama unajua wazi Yesu alienda msikitini na wanaokwenda msikitini ni Waislamu, we kanisani unafuata nini? Kitu gani kinakufanya uende kanisani we kama wewe, na unajua Yesu alienda msikitini, huko unafuata nini? Na tunatoa challenge, kama yuko kiongozi yoyote wa dini Nanyuki County yote hii Laikipia analo andiko Yesu aliingia kanisani, aje hapa, aje
tutakuwa Kristo.
wote. Anayesema Yesu alienda kanisani aje. Sisi tunaenda msikitini kwa sababu Yesu alienda msikitini. Sisi tunasujudu kwa sababu Yesu alisujudu. Mathayo 4:10. Kusujudu, ngoja uone maana yake, sio kupiga magoti na kupiga ndombolo na rap na rege.
Kitabu ni cha Mathayo 4.
Fanya haraka kijana, 4:10.
Haya, safi, hii hapa inasema hivi,
Sijui ni foki. Twende kazi baba. Naam, sikiliza dada. Dada sikiliza
inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
Ehe. Ndio. Ehe. Mpe maiki. Yesu anasema anamfukuza shetani kwa sababu shetani hamsujudii Mungu. Ndio Yesu anasema imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako. Wewe unasujudu? Tumia maiki, unasujudu?
Nasujudu.
Kusujudu ni kufanyeje?
Kumwabudu.
Vipi?
Hebu sujudu.
Kuabudu vipi?
Kufuata sheria zake,
Ndio hiyo kusujudu. Kusujudu ni kitendo, maana yake ni kufanyeje?
kuabudu.
Hapana, 34:8 Kutoka. Mimi nitakuonesha in practical vile Biblia itasema, alafu nikuulize kati ya Waislamu na Wakristo nani wanafanya hivi. 34:8.
Inasema hivi, Musa akafanya karaka,
Naam. Karaka, angalia hapa ndugu yangu, karaka ni kurukuu. Waislamu wanafanya mara 5 kwa siku msikitini. Endelea.
8 ngapi?
akainamisha kichwa chake
Akainamisha kichwa chake, angalia hapa.
Ngapi? 34. Kitabu gani?
Akainamisha kichwa chake hata
hata nchi,
Ngapi?
nchi.
akasujudu.
Mpe.
Right.
Kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
Sakafuni.
Yesu anasema watu wote wamsujudie nani?
Mungu.
Yaani wapeleke kichwa mpaka wapi?
Sakafuni.
Unafanya hivyo kanisani? Wanaofanya hivi ni watu gani?
Islam.
Kwa hiyo Wakristo hawafanyi nini?
Sujudu.
Wamempinga nani?
Pinga Mungu.
Na ukimpinga Mungu utaingia wapi?
Jana Mungu.
Kwa hiyo wewe na Wakristo wenzio siku hiyo mtakuwa mali ya.
Jana Mungu.
Uko tayari kwenda jehanamu wewe? Hama na mapema sasa. Hama. Alafu la mwisho brother, la mwisho. Ona sasa la mwisho ndio uje kujua Waislamu ni wafuasi wa Mungu, Muhammad, Yesu na wengineo. Sikiliza. Krismasi ni sikukuu ya watu gani?
Kristo.
Na Waislamu sikukuu yao inaitwaje?
Idi.
Idi, eh? Kumbukumbu 16:14. Sikiliza, ona vile Mungu anasema baina ya Krismasi na sikukuu ya Idi, ipi sikukuu halali Mungu